Welcome to Zanzibar. Okay. I just want to tell you about this guy, huyu jamaa wangu anaitwa Rajab, ndo jamaa ambaye nikifikaga Zanzibar ananikodishia gari. Sina haja ya kwenda through websites, sina haja ya kwenda sijui through vitu gani. RAV4 nzuri, 5 days, bei poa. Magari yao kwa yana quality nzuri, wana RAV4, wana hizi Noah, wana mpaka Jaguar kama wanataka kwenda kiluxury ile pale, lakini nyingi hapa naona kama ni RAV4. So welcome to Zanzibar. See Mr. My brother Rajab, man.
You can call me Double G.
Double G, wewe ukitaka gari Zanzibar unakuja unamuona yeye ndo anani hook, man. Angalia leo ameni hook na kitu kizuri hiki. Nitaweka namba zake na description ya biashara yake. Unampigia simu moja kwa moja na kupokea airport, unapata gari nzuri.
Karibu Zanzibar.
Asante, asante.
A few moments later.
Hey guys, Amarido. Niko Zanzibar naelekea Nungwi. Nilikuwa sitaki kurekodi hii safari, lakini nimesema acha nianze kurekodi kwa sababu to keep myself awake, kwa sababu nimechoka. I'm gonna have to talk. So hapa niko nusu ya safari yangu, niko katika maeneo ya soko. Nimepita kibao hapo nyuma, hata sijui kinasemaje, lakini kwa sababu nimechoka. So the reason nimeamua recording kwa sababu nataka kuongelea kuhusu mambo mawili kama unakuja Zanzibar. Mojawapo ni hakikisha unatumia ATM ambazo ni za benki kubwa kama CRDB, NMB ama benki zozote ambazo unazijua ni kubwa Tanzania, kwa sababu ukienda katika random ATM unaweza ukapata matatizo. Why I'm saying that ni kwamba nimefika airport, naona nilikuwa nimerent gari, lakini nilikuwa sijaenda katika procedures za kuwa katika app na nini. Ni mshikaji ambaye wana kampuni yao ya rental car ambaye amenipa kwa urahisi, yani sijui ni mlango wa nyuma ama whatever it is, lakini imekuwa ni kwa urahisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri nitalipa kwa kadi, ikaya tumeelewana, ameniambia kwamba anataka cash, na mimi nikasema, "Oh, you know what, na mimi nataka cash as well, ngoja niingie kwenye ATM." ATM zilikuwa mbili, CRDB na nyingine ambayo siwezi kuitaja. Nikasema okay, kuna mtu kule, ngoja niingie hapa sasa hivi. Nikafanya transaction yangu, nikaingia, nikasema, ah, unajua nini, huyu jamaa anataka laki 2, ngoja nichukue kama 600,000, kwa sababu Zanzibar sio kama Dar, sehemu nyingi sana inabidi uwe na cash. Kwa hiyo nilichofanya ni nikafanya procedure kama kawaida, enter your pin number, enter your amount, alafu hivyo nishtua sasa ni kwamba ikaweka nani charges zake ambazo zilikuwa za juu kidogo, alafu nikazikubali anyway, alafu nikasema hey, baada ya kutia pin namba yangu na kila kitu, lete hela. Nikasikia tu prrrr, tip, kadi yangu ikatoka. Nimetoa kadi, nasubiri hela, sioni. Come on man, mbona hela hazitoki? Inaniambia pale insert your card, yani kwamba hiyo transaction imekuwa complete, niingie. Nikasema you know what, hebu ngoja nikaingia kwenye simu, niingie kwenye benki yangu. Nimeingia kwenye benki, naona kwamba nimetoa dola 253. Nika dispute transaction immediately, and this is what I love about my bank. Ikanipa process, nikaenda mara moja pap pap pap. Unaona, ilikuwa imesema pending, yani ika nani kwamba imeni credit back hizo pesa, yani almost immediately. Sijui wanaelewa kuhusu hayo mabenki au sijui ni nini, lakini just go with the proper route. ATM zio ni za benki. Nimetoka hapo nimeingia katika benki ya CRDB, nikatoa mchuzi vizuri, salio, kila kitu kimeenda sawa, fees nzuri. Kwa hiyo nilikuwa shocked kwamba nimepigwa dola 250 5 minutes after landing in Zanzibar. Kwa hiyo ATM, please just go ahead and make sure kwamba unapata nani, unapata utaratibu, una nani, unatoa hela katika benki ambazo ni nani, ni kubwa. Usiingie kwenye any random ATM unataka kutoa hela.
Sasa ngoja tuendelee na safari kidogo, kama kuna mawili matatu ambayo nataka kuongea. Na dakika labda tuseme labda kama 20 hivi kabla sijafika tunapoenda. Naenda Nungwi kwanza kesho. Tutakuwa Nungwi siku nzima, maybe in 2 days itaenda Paje, alafu tarudi Zanzibar. Paje itakuwa kwa ajili ya New Year na mambo mengine. Nikitaka kuzungumza kuhusu uendeshaji wa Zanzibar, still tuko Tanzania, uendeshaji bado ni huo, sheria sio zinafuatwa kihivyo, kwa hiyo you have to be careful still katika kila jambo. Nilifikiri Zanzibar watu wanaheshimu red light, lakini no, bado ni kama Dar es Salaam, taa zikiwaka nyekundu not necessarily kwamba you have to stop. Unaweza kuendelea according to the situation. Kwa hiyo hey, that's what it is, man. Kwa hiyo tuna kilomita kama 17 katika hiki kinjia kabla hatujakata, nafikiri itakuwa ni kulia ili kuendelea kwenda Nungwi. Kitu ambacho kimenifanya nichoke ni kwamba nilikuwa niko Kilimanjaro Moshi, na ndege ambayo nilikuwa naondoka nayo ilikuwa inaondoka saa 12 na dakika 50 kuja Zanzibar. Kwa hiyo nilisema okay, siko mbali na airport, kitu nitakachofanya ni amke saa 10 jitayarishe, by 5, 5:30 nitakuwa niko nani, nitakuwa niko airport. So what happened was nilishtuka kwenye saa 9 na dakika kadhaa. Sasa nilipokuwa nimeshtuka kwenda kujaribu kwenda kulala at least 1 hour, nikawa niko nikawa naogopa, nikawa nasema oh, okay, nikilala sasa hivi sitaweza kuamka on time. Sasa nifanye nini? And then you know phone addiction, nikaingia kwenye simu. Kwa hiyo nimekaa kama lisaa moja na nusu hivi kuanzia saa 9 labda na dakika 20 mpaka saa 10:30. Sijatoka kitandani, niko kwenye simu, sijalala. Kwa hiyo usingizi ni kwa sababu tangu saa 9 mimi niko macho. Unaona? Kwa hiyo nimetoka hapo nimeenda airport. My very good friend Chozi akaja, nikamkabidhi gari, mimi nikaenda kucheck in. Na flight kutoka Kilimanjaro kuja Zanzibar ni kama lisali moja, so hata kama kusema nilale, yani hamna kitu. Hiyo lisaa alikuweza kunani. Kwa hiyo nilijaribu kufunga jicho kidogo, mara naamshwa nile breakfast. Kwa hiyo sijaweza kupata unani kupumzika vya kutosha. Na baada ya breakfast nakaa vizuri na tunaanza kushuka. Naambia kwamba jiandaeni, tunaanza kudescend kwa ajili ya kutua Zanzibar. Kwa hiyo nikaa nimechoka, niko mchovu mchovu, nilikuwa ni rekodi pale Zanzibar town wakati naondoka na nini, lakini nikajiona mchovu, nikasema you know what, nitarekodi wakati ninarudi. Kitu cha muhimu ni rekodi nitakapokuwa nimefika Nungwi. Lakini sasa nimekaa kimya na barabara hii iko busy, nikaa naona kama not good idea kukaa kimya, naona kama usingizi kana ni nani kana ninyemelea. Kwa hiyo what I did was turn on the camera, talk. Siwezi kusinzia wakati ninaongea. Nikiwa naongea nakuwa niko alert, kwa hiyo hiyo inakuwa inanisaidia. Ya hali ya hewa Zanzibar, I'm surprised kwamba sio joto lile la Disemba, lile joto la kunata. Sio kwamba ni baridi, isipokuwa yani iko decent. Tunasema ni nyuzi joto sijui ni 26, which is, you know, it's still hot, lakini sio ile hot hot ile 32 tulioizoea, ile humidity, yani humid inakuwa ni kubwa na nini ya. Kwa hiyo nafikiri tuta enjoy. Plan swimming, nimeplan, you know, to spend too much time at the beach, maybe kurusha drone, you know, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I think I'm gonna have a lot of activities. So hii video ya kwenda Nungwi itakuwa ni video by itself. Sidhani kama inatakiwa nikatekate na kuanza kuunganisha na vitu vingine.
Type of pond. I'm not sure kama ni lake kama nini, lakini inapita chini ya daraja, so that means ni kwamba kuna kanani chanzo cha maji somewhere hapo nyuma. Zanzibar is not known for lakes and rivers, lakini ina maji ya kutosha, itakuwa na chemchemi na vitu vingine. Anyway, hizi Noah mnazoziona zimejaa watalii. Nilikuwa nimefikiri kutokana na unrest ambayo ilikuwa imetokea since October 29th kwamba kutakuwa ukavu. Nimeongea na Rajab. Subiri, naona kuna traffic hapo mbele. Haya, tunaingia Mkwajuni. Yeah, well, nilikuwa nimeishia pale ambapo nilikuwa nazungumza kuhusu watalii Zanzibar. Yeah, nimemuuliza Rajab nikamwambia, se, mbona nilisikia kwamba Zanzibar iko kavu? Naona magari yote ya hizi Noah zinatoka huku kupeleka watu Nungwi, Paje na sehemu nyingine ambazo wenyewe wanapaita shamba. Huko ndo beach za nani. Uzuri wa Zanzibar pia kuna matunda mengi. Yeah, so akaniambia kwamba yeah, watalii walikuwa wamepause kidogo, lakini ile wiki ya Christmas ni kama vile yani kila mtu aliibuka. Sisi tulikuja ndege zilikuwa tuputupu, watu wanaogopa kuja Zanzibar, wanaogopa kuja Kilimanjaro, wanaogopa kuja Dar, lakini nafikiri sasa hivi kumerecover. Yeah, well, so I think I got 22 minutes to go. Kuna hiyo turn ambayo keep left kiko mbele ambayo ndio na make kwa ajili ya kuelekea Nungwi, then nitakuwa na kama kilomita 14 kufika. So I think ngoja ni save, tufanye video iwe long kwa kupause hapa sasa hivi, alafu tuta the last leg of going to Nungwi, tuta resume our recording session. Yeah. Zanzibar green. Zanzibar ni green. Not as green as Moshi, lakini ni green. It is a beautiful thing. Yeah, kwa hiyo ile eneo hapa tunaita ni Mkwajuni.
300 meters, turn right onto Nungwi Road.
Mkwajuni ndio tunakata kulia kuelekea Nungwi Road. Yeah. Simama katikati ya barabara unavyojisikia kupakia mtu. Absolutely, absolutely no need to pull over. Kwa hiyo unaona kibao cha kusema mnaelekea Nungwi.
Take the next right onto Nungwi Road.
Kwa hiyo hii ndio Nungwi. GPS lady anasema Nungwi Road. Kwa hiyo tunakata kulia.
Continue on Nungwi Road for 18 kilometers.
Oh, ni 18 kilometers. Kwa hiyo tunaenda kwenye barabara for another 18 kilometers na ndo tunakuwa tumefika Nungwi. So we have to end this session here, maybe to resume wakati tumebakiza maybe 2 or 3 kilometers ili kuweza kunani kusave battery na vile vile ku save time. Kwa hiyo kijiji cha kwanza hapa baada ya kukata kulia kuelekea Nungwi ni Kivunge District. Oh, ni Kivunge District Hospital iko huko. Kwa hiyo kuna hospitali iko huko. Oh, wow. Alafu tunaelekea ya Zanzibar ina misikiti kila kona na umekata, watu wana imani sana huko. Kwa hiyo that's a good thing. Ndio maana kuna hospitality ya hali ya juu, kwa sababu watu ukiwa na imani, watu wanamwogopa Mungu, wanakuwa yani wana roho nzuri. Doesn't not matter yani they will share anything with you, hata kama ni kidogo kiasi gani hao hawana. Okay, imewashwa taa na huyu jamaa niarifu kwamba kuna polisi hapo mbele. Nafikiri hiki ni kipindi ambacho polisi wanavuna sana kutokana na utalii na madereva wa utalii. Hawakwambii chochote, wanajua kwamba gari iko legit, anakwambia tu. Kama nilikuwa Wakati asubuhi naenda ni airport, nikasimamishwa kwenye geti la pale Kikatiti. Wakati naingia KIA, askari ananiambia, "Today is Boxing Day, tunafungua zawadi." Nilikuwa na 1000 tu, nikamwambia si wamefungua zawadi tangu huko Moshi, kwa inabidi tu ufungue na soda. Well, taendelea baadaye, ngoja tupumzike kidogo. Okay, kuna shule ya msingi hapa inaitwa Kigoti. Alafu sasa kitu kilichonishangaza hapa, kuna udongo mwekundu utafikiri ni moshi, yaani kuna rutuba kabisa ile ya Moshi ama Bukoba, ndio maana pako green namna hii hapa. Nafikiri ukiniuliza mimi nitaweza kusema kwamba tumeshaanza kuingia maeneo ya Paje au ndio outskirts za Paje. Kwa hiyo hapa panaitwa Kidoti, na vile vile nishaanza kuona villas pamoja na tourist attractions maeneo haya, kuna mahoteli. Kwa hiyo tumeshaanza kuingia, I'm sorry, nimesema Paje, ni Nungwi. Tumeshaanza kuingia maeneo ya Nungwi. Tumeona kuna villas, kuna mabango yanaonyesha some type of activities ambazo ni fun kama skydiving na vitu vya namna hiyo. Kuna watu wanajenga nani ambazo zitakuwa B&B baadaye. Paje niliona hilo, watu wanajenga apartments fulani fulani nzuri za kisasa kwa ajili ya Airbnb. Yeah, hizi Noah Alphard, wherever it is, zinaenda kwa spidi ya ajabu kwa sababu zinabidi zipige trip back and forth, back and forth, back and forth. Na ukiniuliza mimi muda gani unaotumia kutoka airport Zanzibar mpaka Nungwi, approximately an hour, an hour and a half, it depends how you drive. Kuna ka traffic fulani hapo Zanzibar penyewe town, lakini vile vile kuna traffic wengi. Naweza kusema ya kwanza ni jam, ya pili ni traffic ya usalama wa barabarani, askari ni wengi, wako kila kona, kwa hiyo inabidi tu uende speed limit ambayo ni 50. Kuna sehemu unateleza kidogo unachungulia 60, lakini unakuta kuna mtu anakuashia taa akikwambia kwamba wako kwenye kona hiyo. Yeah, it's a lot of fun driving. Naona hapa kuna nani, Kendwa Rocks na gas station inaitwa Petro. Yeah, another thing nitaka kuzungumza ni kuhusu mafuta. Nafikiri nimepigwa na yule dada ambaye ameniwekea mafuta kwenye gas station ambayo nilikuwa pale Zanzibar, kwa sababu hii gari ilikuwa na mafuta lakini nilikuwa nataka kuijaza iwe full tank. Sasa siku pay attention. Angalia, nimekuja tu kilomita 63, nimerudi kwenye nusu. Kwa hiyo nikasema, I'm not sure kuna mafuta, lakini nataka nijazie, hebu niekee kama ya 40,000 hivi. Sasa mimi nikaendelea na mambo yangu kwenye simu, nikasikia tu tayari. So pay attention kwenye gauge. Nimeondoka baada ya kama kilomita ngapi sijui, nimekuja kuangalia down, naona niko pale pale nilipoanzia, labda yani kama amentilia, labda amentilia lita 2, kama amentilia lita 2. Naikumbuka gas station nitarudi baada ya kama 5 days, Na nikimwona nitamjua na nitamwambia. Kwa hiyo that was work. Sijui aliniangalia au alinisikia akaona huyu ni mbara ama sijui ni vipi, lakini yeah, she did me wrong. Amenifanyia kitu kibaya. Yeah, officially guys, nafikiri tumefika Nungwi. Hapa ni Nungwi downtown, no doubt. Na naona watu wanajenga. Utalii unakuja kote huku. The Z2 26 room boutique hotel. Naona hapa ni Nungwi Special Royal Zanzibar Beach. Si wasanifu. Nifikiri okay. Mchana mchana watu wanaenda beach na watu wengine wanatoka maeneo ya kula. Alafu hapa naona Masai yuko na turtles. Mambo ya kawaida kabisa haya. Yeah. Couples. Alrighty. Alafu kuna ma four wheelers. Kuna fashion ya watu kukodi ma four wheelers na kuendesha kwa pamoja, na wakifika sehemu wanayapaki wote wanaingia sehemu moja, wanayaona left and right four wheelers. Wale wako kwenye nani, wote wanaendesha madude, wote wale wako kwenye hoteli moja, wanaenda beach pamoja. Ina wamepaki upande huku. Hapa ameacha hazards zinawaka sasa, sijajua. Alafu na radio nafikiri wana rekodi, wana nani, wanajiorganize yani. Yeah, nafikiri niligusia kuhusu biashara ya maji ni big deal. Asiye huyu jamaa rafiki yangu. Yeah, mi najua kuendesha kwa fujo, lakini si kumezidi huko. Vibarabara naweza kuendesha kwa fujo, lakini du, sasa tunaendesha kwenye hii njia ya miguu. Alafu watu wanataka kufly. Huko kuna baskeli, huko kuna pikipiki, huko kuna pedestrian, huko kuna Wamasai. Nimeambiwa Wamasai ni Wamasai feki. Haya. Na mtu yuko upande wa kushoto kwangu ananiambia wewe pita kulia, wakati kuna magari yanakuja kulia. Naona utamu. Zanzibar matunda yako kila mahali. That's what I like about Zanzibar. Huyu jamaa yaani kama vile ananigombeza, yani nipite nivunje sheria. Oh. Alright guys, this is it for today. I mean for mchana huu, kwa sababu nitarekodi tena baadaye. Niende nikapumzike, joto ni kali, jua ni kali, niamke nikaogelee. Ikifika mida ya kwenda kuogelea. Peace out.
Subscribe. Bado tuna watu wengi ambao wanaangalia lakini hawaja subscribe. Thank you kwamba tumefika more than 1000 subscribers, mambo yashaanza kujipa, lakini tunapata more than 1000 views. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaja subscribe, please subscribe. Okay. Kidogo niangushe matunda yangu. Okay. Nataka kuonyesha ni kwamba hii inaitwa Crown View Hotel. Habari ya saizi? Ah? Lakini ina B&B na pia ina pool kule nyuma, tutaenda kuliangalia baadaye.